Wapenzi watazamaji wa Joe Media, nadhani kama jinsi unavyoona leo tuko na maharusi akiwa ni Saidi pamoja na Afua. Jinsi unavyoona nadhani unaona jinsi walivyopendeza na wote wana furaha ya kutosha kiukweli. Saidi, hongera sana kwa hatua uliyofikia. Hongera sana. Abi Afua, hongera sana kwa hatua uliyofikia. Japo tunaomba ufunue kidogo kidogo tu. Ehe. Asante. Mpenzi mtazamaji, jinsi unavyoona mtoto ametulia na mtoto yuko vizuri. Mashallah, Mungu amemjalia. Hebu Saidi, unaweza kutuambia kitu gani kwa siku ya leo kwa jinsi furaha ulionayo?
Kwa kweli kwa kitu kama hichi nilikuwa nimekitarajia kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo furaha yangu imezidi kikomo. Kwa hiyo nashukuru Mungu, hili ambalo nililolitarajia kwa muda mrefu limefanikiwa kwa muda mwafaka.
Asante sana.
Nafurahi tu, sikutegemea kama itakuwa.
Asante sana. Anasema kwamba hakutegemea kuifikia siku ya leo. Saidi, kuna kitu gani kipi ambacho utakachokionyesha katika ndoa yako sasa kwa hii hatua ambayo mnaingia rasmi katika ndoa hii?
Kwa kweli mke wangu, kwa sababu kwanza anaitwa Afua Ramadhani, ni mwanamke ambaye ni mzuri kweli na ninampenda kutoka moyoni. Kwa hiyo ambacho nacho mwahidi mke wangu ni kumpenda na kumuonesha mapenzi ya dhati. Hicho hicho tu.
Asante sana.
Na yani mimi nina furaha kubwa sana mjukuu wangu kupata jiko. Nimefurahi sana, nimepata wa kuniogesha, wa kunifulia nguo.
Asante sana. Una kipi cha kuweza kumwambia mjukuu wako?
Namwambia mjukuu wangu aishi vizuri na mke wake, aishi vizuri kwa ushauri, asimfundishe mambo mabaya, amfundishe masuala ya dini, masuala ya kuishi vizuri na majirani zake, maisha ya upendo, apende ndugu wa mme, apende ndugu wa mke. Namwambia hivi.
Asante sana. Hebu tupe na neno jingine kutoka kwa mjukuu huyu mpya aliyekuja katika familia yako. Mpe maneno mawili matatu ya kuzungumza naye.
Naomba mjukuu wangu huyu aliyekuja, bi mdogo wangu, roho inaniuma lakini sina kinyongo. Nampenda sana mjukuu wangu. Naomba aje tushirikiane. Ndugu zake ni ndugu zangu, ndugu zangu ni ndugu zake. Ana mama mkwe wengi, ana mawifi wengi, lakini aishi vizuri na ndugu zake na ndugu za wa mme, tupendane. Akimkosea mme wake aniambie mimi bibi yake, nitamfikishia ujumbe na nitawasuluhisha. Hapana kutangaza kwa jirani wala simwambie rafiki yake yeyote, na apunguze marafiki. Marafiki sio wazuri, marafiki watamdanganya, watamkosesha, umeolewa na rofa, umeolewa na nani. Kwa hiyo aishi, tuishi kwa kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Asante sana mpenzi mtazamaji, huyu ndiyo bibi wa Saidi. Leo ameongea maneno mazito sana na amekuwa na maneno matamu ya kuweza kuambia vijana wake, hasa wajukuu zake, juu ya maisha. Nadhani hata wewe unayetutazama leo, tunaomba ujifunze kutoka kwa maneno ya bibi yetu. Asante bibi.
Nashukuru sana, asante sana.
Haya. Tuambie una furaha kiasi gani kupokea?
Na furaha kwa kweli kubwa sana, ukizingatia ni mwanangu wa kwanza, amenifungulia dunia. Kwa kweli nashukuru sana.
Asante sana. Una yapi ya kuweza kuzungumza juu ya watoto wako?
Kwa kweli nashukuru sana, ni mwanangu wa kwanza, ana wadogo zake wanne, watatu wa kike, wa kiume mmoja. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kumpata mkwe kwa siku ya leo.
Asante sana. Ni yapi ambayo unaweza kuwapa kwa ajili ya kuwajenga katika ndoa?
Ninachowatakia kila la heri. Mimi mama yake niko safi na nawashukuru waanze maisha mapya.
Mweleze mtoto wako wa kike ambaye umempata leo hata mawili matatu juu ya kuishi na familia.
Wa kike nilompata leo, yani namuona, simuoni kama mkwe, namuona kama mwanangu wa kuzaa mwenyewe. Kwa kweli nashukuru sana kwa kumpata.
Una yapi ya kumwambia?
Yaani naambia aijenge ndoa yake. Mimi mama yake niko safi na nashukuru sana kumpata mtu kama yeye.
Unajisikiaje kwa siku ya leo kupata wifi?
Nimefurahi sana. Sana.
Una kipi ambacho unaweza kumuelezea wifi yako?
Mimi ninachoomba wifi yangu awe na Hali ya upendo, apende ndugu zangu, ampende mama mkwe na ampende mimi pia wifi yake.
Acha we, na mawifi hamwezi kuwa na chokochoko?
Ah, tunaga chokochoko bwana.
Asante.